Kwa majina naitwa Dr. Nuria Majaliwa. Mimi ni mwadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA, Shule Kuu ya Uhandisi, Idara ya Sayansi ya Chakula na Uchakataji Mazao. Pia ni mmojawapo wa memba wa mradi unaojulikana kwa jina la Nishati Project. Mradi huu ni mradi ambao tunashirikiana Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA na vyuo sita vilivyoko Afrika, na vyuo hivyo ni kimoja viwili viko Uganda ambavyo vinaitwa Kabale University, lakini vile vile tuna chuo kingine ambacho kinaitwa UTAB ambacho kiko Rwanda na Catholic University of Rwanda. Lakini mbali ya vyuo ambavyo vya Afrika tunashirikiana navyo, mradi huu una mashirikiano na vyuo kimoja ambacho kiko Italy kinaitwa Sapienza University na chuo kingine kiko Spain ambacho kinaitwa Cadiz University. Lakini na hao sio washirika tu peke yake, tunashirikiana pia na kiwanda kikubwa ambacho kinazalisha umeme kwa kutumia maji ambacho kiko Italy kinaitwa Hydrowatt. Semina yetu imelenga kuwawezesha au kuwapa uwezo wahandisi basi waweze kuona namna gani wanaweza kutumia nishati jadidifu katika kuweza kuzalisha pampu za kusukuma maji Tanzania. Lakini vile vile tumekuja kwenye semina hii kuwawezesha wahandisi basi kwa namna gani wanaweza wakazalisha nishati ambazo zinajitegemea, tukimaanisha nishati za umeme, lakini vile vile kwa namna gani basi wanaweza wakazalisha nishati ambazo zinaweza basi kuweza kuingia kwenye gridi ya taifa na kuongeza uzalishaji wa umeme Tanzania, na hiyo kupelekea kuongeza maendeleo ya taifa letu la Tanzania. Nishati jadidifu ni mbadala wa zile nishati mbaya ambazo zinaenda kuzalisha gesi ya kaboni na gesi nyingine ambazo zinaenda kuchafua mazingira yetu. Na mfano mmoja wapo ambao naweza nikatoa ambako hizi gesi ni hatari ni pale ambako hizi gesi zinaenda kwenye blanketi ambalo liko kwenye anga, ambalo lile blanketi ndilo tunaloliona kwamba linatusaidia tunapata zile hali ya hewa nzuri. Hizi gesi zinaenda na kuharibu hilo blanketi, ambao mwisho wa siku ili jua kali tunaloliona au vipindi mbalimbali ambavyo vina mabadiliko kwa namna moja au nyingine vimesababishwa na hizo gesi. Kwa hiyo mnaweza mkaona kwa namna gani kama tukiweza kudhibiti hizi gesi basi tunaweza tukapata ile hali ya hewa nzuri ambayo inachangia kwenye kilimo na mengineo katika maendeleo ya taifa letu. Kupitia semina hii, kwanza kabisa napenda kumshukuru makamu mkuu wa chuo Profesa Raphael Chibunda kwa kutuwezesha kwa resources na mengineyo, basi ambao kwa namna moja au nyingine haya matunda ya project mnayoona imekuja SUA ni nguvu za kiongozi wetu. Lakini vile vile naomba pia nimshukuru Profesa Esron Karimuribo ambaye ndiye nikiseme kiongozi wa hii project ya nishati. Na kwa kupitia semina hii pia naomba niwahakikishie wanajamii wa Tanzania kwamba tuna miaka 2 ambayo tumeanza, lakini katika mwendelezo wa hii project tunaenda kununua mashine mbalimbali, lakini katika mashine hizo zinaenda kunufaisha sio tu wanajamii wa Tanzania, lakini wanafunzi wetu, kwa sababu tunaenda kununua mashine ya kukausha kwa kutumia jua, lakini vile vile tunaenda kununua mashine ya kusaga plastiki ambayo tumeona kwamba plastiki inaleta uchafuzi sana kwenye mazingira, na vile vile tunaenda kununua vifaa ambavyo vitasaidia kuweza kufanya mikutano ya kimataifa hata mtu akiwa nje ya nchi na mwingine akiwa Sokoine, basi mradi huu unaenda kuongeza nguvu katika hayo maeneo matatu.
Hi, my name is Rafael Jiménez Castañeda. I am professor of Engineering School of Cadiz University. I am electrical engineer and my department is electrical engineering. We are the team of the Cadiz University from Spain, and we are working here in this university thanks to the Nishati project for financing for European Commission, and our contribution is explain the PV technologies, PV uses like standalone and like a grid connected for use like energy sources to the pumping, water pumping for using in agriculture. We use different tools for designing by a computer, and we can have solutions from the engineering of the PV panels to the good water pumping as maximum efficiency and sustainability.
Kwa majina naitwa Edward Nyanda, ni afisa kilimo mwandamizi Manispaa ya Morogoro. Tuko hapa kwa siku ya leo na mafunzo ya siku mbili, tulianza jana, leo tunahitimisha. Ni mafunzo ya nishati jadidifu. Kwa siku ya jana mpaka leo tumekuwa tukijifunza mambo mbalimbali juu ya nishati jadidifu. Kwa ujumla, mafunzo haya yametupa mwangaza zaidi na yamejikita zaidi katika uhifadhi wa mazingira kuendana na mabadiliko ya tabia nchi, hasa katika upande wangu wa kilimo. Kuna matumizi bora ya njia za umwagiliaji kwa kutumia mifumo ya solar panel, mifumo ya umwagiliaji inayoendeshwa kwa kutumia nguvu au nishati ya mwanga wa jua. Hili ni jambo kubwa kwa kutokea, na nawashukuru sana uongozi wa Chuo Kikuu cha Sokoine kupitia Dr. Nuria Majaliwa, maana nimepata mwaliko kupitia kwake. Kwa kweli kumekuwepo na ushirikishwaji mzuri kutoka kwa Chuo Kikuu cha Sokoine. Ninamshukuru makamu mkuu wa chuo pia na uongozi wote wa SUA. Kama wataalamu kutoka Manispaa ya Morogoro tumekuwa tukishirikishwa kwa ukaribu sana kwa kila mradi unapokuja. Nimepata kitu kikubwa, nimepata uelewa mkubwa. Nikitoka hapa nikirudi katika eneo langu la kazi, nitatoa elimu kwa jamii